Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Bana, tukiwazungumzia ma Licros Bongo wako wengi sana na kila mmoja anajiita kulingana na yeye anavyojiona. Bwana, mimi niko na Licros OG kutoka Tanzania. Miaka yote bwana, yeye yupo hivi hivi, hajawahi kupungua. This time around amekuja na nickname ya Mr Big Big. Inakuaje?
Shwari vipi bro?
Kama kaa.
Shwari.
Hongera kwanza bwana.
Shukran sana.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao comedy zako zina trend sana pale unapoigiza sauti ya Mzee Yo. Bwana, tupe kidogo kwanza.
Mambo.
Inakuaje?
Shwari.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Bwana, mbona sasa hivi hatuoni unasafiri safiri?
Mambo mengi siku hizi, si unajua? Hela nyingi. Yeah.
Bana, hiyo ni moja kati ya style ambayo watu wengi waliipenda sana. The way jinsi ambavyo mnafanya na nini, ulikuwa unaua sana na imepokelewa vizuri mno. Ni kitu gani ambacho umefaidika nacho kupitia style hiyo?
Vitu vingi. Vitu vingi sana. Nikianza kusema nivitaje hapa, interview nzima tutaongelea hivyo tu. Yeah.
Moze vipi? Ashawahi kucheki?
Yeah, nachat naye sana. Kifupi anapenda sana. Yeah, anapenda sana.
Mara mwisho kuchat na Moze ulichat naye lini?
Muda kidogo. Muda kama mwezi mmoja miezi miwili nyuma. Yeah.
Unakumbuka kitu hata kimoja ambacho uliongea naye?
Utani utani tu, tunataniaga sana ya.
Bana, comedy wana comedy nasemaje? Comedy kama comedy, maana nyie ni ma legend. Umeanza kufanya comedy back in the days kitambo sana, Mr Big Big nakujua. Umeanza kujitafuta na nini, this time around Mwenyezi Mungu kuna kiasi amejalia kwenye talent yako. Unaionaje comedy?
Comedy nzuri sana, comedy hela nyingi sana, comedy mademu wengi sana, comedy vitu vingi sana. Kila kitu ni kingi sana.
Kila kitu ni kingi sana.
Kingi sana.
Lakini watu wa generation yako, yani tuseme wale watu ambao umeanza nao au walikutangulia kidogo, this time around wamekuwa na migongano migongano, huyu fulani anajiona ni mkubwa kuliko mwingine, mwingine anajiona ni mkubwa kuliko mwingine, na ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza kusababisha career yenu isifike sehemu ambayo nyinyi mnataka ifike. What's your comment on that?
Mimi nafikiri ni jambo zuri. Sijaona ubaya. Sijaona ubaya kwa sababu ukiangalia hata kwenye muziki mambo yapo inaita chachu. Sijui umeelewa, ya watu kufanya vizuri zaidi. Lakini kama itakuwa in a negative way, hiyo inabidi waache.
Unapokeaga comment gani kutokana na muonekano wako? Comment.
Comment mimi sisomi bro. Huwezi amini. Comment sisomi kwa sababu kuna kipindi sasa nilisomaga comment moja. Hivyo ushakutukana na tusi ambalo ukimpa mtu mwingine halimfai. Ushakuta hiyo?
Yeah.
Basi ndio hiyo nilikuta. Yaani kwamba ile tusi nikimpa mtu mwingine halimfai, ni mimi tu. Kwa kuanzia hapo nikasemaga siwezi kusoma comment.
Ilikuwa tusigari na kidogo.
Wewe acha tu bro.
Ni umeona in negative ni positive.
Negative way kubwa.
Kuna baadhi ya watu wanakutumia DM wanakuambia bwana Mr Big Big pungua.
Wapo wengi tu. Wapo wengi, lakini sasa ukishapungua ndo utajiita Mr. Big Big tena. Hauwezi. Mimi kuna kampuni inanilipa kwa sababu ya title yangu. Sio, umeelewa? Maana ukipungua tena biashara maana yake hakuna. Yeah.
Muonekano wako wa sasa hivi unakuvutia sana.
Of course. Mimi najisikia vizuri tu. Mimi sio mzito actually. Najisikia vizuri sana yeah.
Unapotembea labda una move sehemu moja kwenda sehemu nyingine katika hali ya kawaida tu, labda nyumbani nini na nini na nini, unapokutana na watu tofauti tofauti, mara nyingi huwaga wanasemaje, wanakuangaliaje, yale macho yao kwa namna fulani huwaga yanakukopesha?
Hapana. Hapana. Mimi bro mara nyingi kwanza waga siwazi mtu anaongea nini kuhusu mimi. Hicho ndio kitu ambacho yeah. Kwa hiyo ni kufurahia tu maisha na kuenjoy bata nyingi yeah.
Bana, size ya nguo ambazo unavaa huwaga unaagiza, unaenda kutengeneza mwenyewe kiwandani, au ni vitu tu ambavyo vinapatikana hazina
Vitu vinapatikana hapa. Kuna mwanangu mmoja anaitwa Fizo Mchina.
hatari?
Fizo Mchina from Tabata. Mtu mbaya.
Ushawahi kuletewa shati ukajipima kwa kukuta hii haikuenei?
Mara nyingi. Mara nyingi. Mara nyingi sana. Mwisho jana, sio jana, sio juzi. Yeah, ishawahi kutokea sana.
This time comedy inakuja vizuri sana. Tunaona ma legend nini kina Joti na nini, juzi watu wametoka kupokea tuzo nini. Tunaiona wapi comedy baada ya miaka miwili mitatu?
Kama nilivyosema bro, comedy ina hela nyingi sana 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 sana, yani sana. Yaani kama mtu anaangalia sasa hivi na wewe ni comedian, anza kufanya comedy mapema. Kwa sababu kuna stand up comedy, kuna YouTube, kuna matangazo, endorsement, yani
Nasikia sasa hivi unapiga sana hela.
bro nina hela nyingi sana. Wewe acha tu. Acha tu. Yeah, hela.
Hela vipi sasa tunaaminije? Tunasikia tu, tunaaminije? Sisi tunasikia tu.
Utaona leo nikiwa namtunza mkali wenu pale.
Tumejiandaa kutunza kama kiasi gani Mr. Big Big?
Inategemea, akipika chakula kizuri nitamtunza hela nyingi. Kama chakula chake kibaya situnzi hata 100.
Unategemea kula Mr.?
Mno. Yaani hapa sijala kuanzia mchana kwa sababu hii.
Unataka kufidia hela yako?
Yaani mkali hajaandaa. Nishamwambia nitafanya comedy comedy pale, nitachukua nyama nyingi, lakini ndio hivyo nakula kweli.
Bwana wewe ndo lini?
Ndoa.
Kumaliza kabisa.
Ndoa mwaka huu. Mwaka huu haupenduki. Lazima nimchumbie mtoto wa mtu. Nioe, sio nichumbie, nioe.
Lakini ambao unahangaika hangaika nao sasa hivi wapo.
Hapana bro, mimi na demu mmoja tu afu nampenda kinoma noma.
Ndio huyo ambaye tunatarajia kumuoa.
Ya, ndio huyo huyo.
Sawa, ongea neno la mwisho kwa mshikaji wako Mkali. Kwenye ndoa yake ni kitu gani ambacho hupendi afanye?
Mkali, acha umalaya. Acha umalaya. Mkali ni malaya sana, acha umalaya. Yeah.
Kitu kingine?
Mkali kama mtu mkali na mademu wengi sana. Kama leo kuna max zake zaidi ya 60 watakuja hapa. Sijui umeelewa, ni mtu ambaye
Lakini that was before. So sasa hivi.
ya ndio maana nasema aache. Yaani akifanya umalaya sasa hivi tutampiga.
Sawa. For the first time unakutana na Mkali hapa, tunamleta hapa, ni kitu gani cha kwanza kabisa ambacho unaanza kumwambia?
Akija hapa.
Ni yeye hapa na pa anakaa pale.
Kama nilivyokuambia, acha umalaya. Mimi huwaga simfichi na mchanaga mwenyewe anajua.
Bana, shukrani kwa sehemu yako.
Bwana, shukrani sana.
Assalamu alaikum wa barakatuh. Cha kusema sina isipokuwa tunafungua shughuli yetu, tuende na muda ili mambo mengine yaendelee. Hongera sana mkali wetu. Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa baraka zako na ukubwa wako na utukufu wako pia. Tuko sehemu hii Mwenyezi Mungu, utujaze rehema na amani Waislamu na Wakristo, uwajalie katika sehemu hii wapate amani na fanaka, na kila ambacho tunachokila hapa kikae katika tumbo letu, aliyakuwa tukanenepa katika chakula hiko. Ee Mwenyezi Mungu, tujalie shughuli hii iishe kwa amani na usalama. Ee Mwenyezi Mungu, tujalie asiyokuwa na mke aoe. Ee Mwenyezi Mungu, tujalie aliyokuwa na mume mmoja aongeze na wawili. Ee Mwenyezi Mungu, tujalie mwenye mke mmoja aongeze watatu mpaka wanne. Alhamdulillahi Rabbil alamin.
Asante sana, asante sana wageni walikwa, mabibi na mabwana, baada ya kuweza kufungua shughuli yetu siku leo, zoezi linalofuata hivi sasa na kupa nafasi si mwingine bwana harusi wa leo Mr. Mkali kwa ajili ya kuweza kuwatambulisha familia ambayo imekufanya hivi sasa uko hapa na umesimama unaenda kwenye maisha yako mapya ya ndoa.